Wanakukabeje? Eti mtu wa Mungu. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa gani? Wenzetu walielewa, wakapaza sauti zao. Wakasema ushindi umefika. Ukombozi umefika. Sasa tumepata ukombozi. Ukombozi upo hapa. Wakasema, e Bwana, mwana wa ukombozi, tuokoe sasa. E Bwana tuokoe. E Bwana tuokoe. E Bwana tuokoe. Tuokoe. Kwa nini? Kwa sababu ushindi wao Yesu Kristo, ushindi umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja akanitishia mimi akasema, Bwana, kuna watu watakuondoa duniani. Akasema muondoe nani? Nikupe siri leo. Ukiwa na Yesu, sema Yesu. Ndani mwako. Si ndio? Ukiwa na Yesu ndani mwako, wakitaka wakuchomoe duniani, waanze kumchomoa Yesu kwanza. Kama wasipomchomoa Yesu, hata wao hawakuchomoi. Sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani mwangu. Yesu ndani mwangu. Hosana, hosana, hosana. Aliyeko ndani mwangu, ukombozi, ushindi. Yesu Kristo ni ukombozi. Yesu Kristo ni wokovu. Yesu Kristo ni mponya magonjwa. Yesu Kristo ndio kila kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo siogopi wala sitaogopa. Usiogope mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia bwana tunakukalia kikao. Na mimi siku moja akaniambia wananikalia kikao. Eti wanataka kunikalia kikao cha kunichomoa duniani. Nikamwambia yeye mnajisumbua tu, mimi siondoki. Mimi sifanyi nini? Siondoki. Kwa nini? Nina siri. Tutasema mwana-kondoo ameshinda, tumfuate. Hajashinda peke yake. Ameshinda pamoja na sisi. Si ndio? Mwana-kondoo ameshinda, tumfuate. Tumfuate wapi? Tunajichanganya kwenye ushindi, mbona si washindi? Kwa kumpata Yesu sisi tumekuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asikutishe mtu. Wewe ita tu, tena mwambie nikimuita hapa utaona cha moto. Wewe ita uone. Sema nitamuita mimi, nitamuita Hosana mimi. Nitasema Hosana. Maana ushindi uje. Maana ukombozi uje. Maana mafanikio uje. Maana amani uje na utawale katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu usiogope. Nataka nikwambie siri mtu wa Mungu leo hii. Nikupe siri. Yesu uliyempata wewe, Yesu aliyeko ndani mwako, uliyemwamini Yesu, ni mkubwa kuliko unavyofikiri. Kitu ulichonacho ndani mwako mtu wa Mungu ni kikubwa kuliko unavyofikiri. Huna kitu kidogo. Una kitu kikubwa. Hata manabii wanasema walitamani sana kama zingefika nyakati za Yesu na wenyewe wawepo. Walitamani kwa sababu waliona ile nguvu na ule ushindi mkubwa ambao wangeweza kuupata katika nyakati ambazo sisi tunazo. Lakini bahati mbaya hawakufanikiwa. Yesu uliye naye, nataka nikwambie mtu wa Mungu, ni mkubwa mno. Yesu uliye naye wewe ni mkubwa mno. Hata shetani anakushangaa. Hata shetani anakushangaa mtu wa Mungu unapotetemeka. Anakutetemesha kidogo unaweza kutetemeka. Anakushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hivi. Siku hizi kuna mabomu ya Irani, si ndio jamani? Yale maskadi yale yanakwenda yanapeperuka mengi mengi yale. Wa Irani wanayatumia kwa sababu wanayajua. Mimi nikiwa na libomu likubwa kama silijui na ninalo, lina maana? Eti nina bunduki nzuri kabisa, ina risasi za kutosha, naweza nikaua kila kitu. Ninayo. Lakini sijui kama ninayo bunduki. Yaani ninayo afu sijui. Pengine mimi natembea nayo nafikiri ni bakora, kumbe ni bunduki. Kaza kaja kanitisha hata sisimizi tu, nikaanza kutetemeka. Tu Yesu tuliwe naye ndugu zangu, tumjue vizuri Yesu Kristo, tembee na Yesu vizuri, tumshirikishe Yesu matatizo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe. Amina, tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa ni